Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, mada ya khutba yangu leo ni swali nililouliza: je, wataka kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peponi? Si kwa maana swali hili nauliza kwa kuwa sijui jibu lake. Bila shaka kila mmoja sayujib ala mil'i fihi, atajibu kwa kinywa chake kipana kwamba ndiyo tunataka kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo kwamba wametangulia masahaba radhi za Allah ziwe juu yao kulifikiria, bali wao kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba amekuja kwa kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko na huzuni na macho yake mekundu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni lipi lililokusibu? Uko na tatizo gani? Mbona hauna furaha, uko na huzuni? Akasema, ni swali ambalo kwamba najiuliza na hadi sasa jawabu sijalipata. Swali lenyewe najiuliza, ikiwa Allah atahukumu kwa uadilifu wake kwa makosa niliyokuwa nayo nikaingia motoni, je, nitakuwa na matumaini tena ya kukuona siku hiyo baada mimi kuingia motoni? Na iwapo kwa mema yangu machache, kwa rehma yake akanihukumia kuingia peponi, basi bila shaka pepo yangu itakuwa ya chini na yako itakuwa ya juu, na mimi hakuna kitu kitakachonifurahisha isipokuwa pale nitakapokuwa pamoja na wewe peponi, pale nitakapokuwa na kuona wewe ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kweli aliongea ya kweli. Mmoja katika maulama alipoambiwa tutajie tu neema moja kubwa iliyoko peponi, akasema miongoni mwa neema kubwa iliyoko peponi ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yopatikana ndani ya pepo. Hii bila shaka ni neema kubwa sana. Ndio maana masahaba hao walitamani wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, wakatambua yote watakaoyafanya hawatafikia daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni lazima tujiulize maswali. Hawa wanatamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi na kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, wakati waliishi naye, wakati walimuona, wakamsikia, wakasafiri na yeye. Lakini swali ni mimi na wewe, hatujawahi muona, hatujawahi msikia, lakini hakuna hata wakati mmoja tulikuja tukajiuliza, je, kwa kuwa hatujamuona duniani kweli tutamuona akhirani? Je, tushawahi tamani sisi tu hapa duniani kama mmoja katika watu wema ilikuwa mara nyingi katika sijida anakithirisha kumwomba Allah, ewe Mola wangu nijalie nimuone mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam japo kwa usingizi wangu. Na ni kweli watu wanamuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa usingizi, wale ambao kwamba wametunukiwa neema hii na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sote tunataka kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo ni dogo tu, tukilifanya tutakuwa pamoja na yeye. Na jambo hili ndiyo ini ya khutba yangu, na hilo jambo halikuhusu wewe tu Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu natamani laiti ataisikiliza khutba hii.
Kwa sababu wengi wa watu ambao kwamba si Waislamu wakati wetu wa saa hii wanahukumu Uislamu kupitia Waislamu, na hapo ndipo hukumu zao zilikuwa na dosari, hazikuwa hukumu sahihi, kwa sababu Uislamu hauna upungufu. Lakini Muislamu maadamu ni binadamu lazima ana mapungufu yake. Kwa hiyo wewe nijiulize swali kuanzia sasa, je, matendo yako yapelekea asiyekuwa Muislamu kutamani kuwa Muislamu, au matendo yako yapelekea asiyekuwa Muislamu kusema namshukuru Allah kwa kuwa hajanifanya niwe Muislamu? Leo baadhi ya watu matendo yao inawafanya wasiokuwa Waislamu wabakie na wasitamani kusilimu kwa sababu ya maovu ya matendo yao. Lakini je, mtume wetu alikuwa hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala ukhbirukum biahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilatan yawma alqiyama wa fi riwaya majlisan yawma alqiyama. Je, nisiwaelezeni ni nani ambaye kwamba mimi nampenda zaidi? Ni nani ambaye kwamba atakuwa karibu na mimi, ataketi na mimi sako kwa bako siku ya kiyama katika pepo ya Allah tabaraka wa taala? Waislamu, ni jambo la kawaida wewe uliokuja kumpenda aliyetangulia, kwa kuwa utasikia sifa zake, matendo yake, tabia yake, utampenda. Lakini maajabu ni mtu anayependwa wakati yeye hata duniani hajaingia. Hayo ndo maajabu. Mtume asema, nisiwaelezeni mtu ambaye kwamba mimi nampenda zaidi, yani hata kama wewe saa hii utatenda hili jambo nitakalolitaja, bila shaka utapendwa zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utakuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema jambo lenyewe ni hili, yule ambaye kwamba atakuwa mimi nampenda zaidi na atakuwa karibu na mimi peponi, ahsanukum khuluqa, ni yule mwenye tabia njema. Dini yote ya Kiislamu, hakuna dini iliyohimiza tabia njema kushinda dini ya Kiislamu. Lakini masikitiko ni yale tunayoyakariri na kuyasema kila siku, kwa kuwa Uislamu wetu ni Uislamu wa kurithi kutoka kwa wazazi. Uislamu wetu ni kama kabila, kwa kuwa baba ni Msomali lazima mtoto awe Msomali. Uislamu wetu si dini, ni Uswahili. Ndo maana tukakuwa twathibitisha Uislamu wetu kwa majina yetu, labda na mavazi yetu, lakini Uislamu wetu hauko kabisa ndani ya matendo yetu. Mtume anasema atakuwa karibu na mimi, atakuwa kipenzi changu, mwenye tabia nzuri. Waislamu, msidhanie tabia nzuri ni kuvaa kanzu fupi, msidhanie tabia nzuri ni kufuga ndevu. Wala nikisema hivi siwakejeli wanaofanya hivyo, wanafanya jambo sahihi. Lakini Waislamu, dini hii inahimiza mambo ambayo kwamba mtu akiifanya faida inarudi kwake na kwa jamii. Lakini leo imekuwa watu wakimbilia mambo ambayo kwamba faida ni kwao tu, jamii hakuna. Hebu niambieni, aliyevaa suruali fupi amefaidisha nini jamii? Ameongeza kitu gani? Ni nani katika watu ambao kwamba si Waislamu wameslimishwa kwa sababu mvaa kanzu fupi, au wameslimishwa kwa sababu mvaa suruali fupi? La, hakuna. Hii dini imekuja kwa maslahi ya jamii. Ndio ukaona Allah anasema katika Qur'an, wama kana rabbuka liyuhlika alqura wa ahluha muslihun. Hakusema wa ahluha salihun. Hii tafsiri ni tofauti. Amesema Allah hakuwa ni mwenye kuangamiza mji au kijiji wakati watu wake. Lao angesema watu wake ni wema, hapa tungeelewa jambo lingine, lakini anasema watu wake muslihun, bimaana wao ni wema na wao wanahimiza jamii wawe wema. Ikiwa wao watakuwa na mema na wasilete faida kwa jamii pia wawe wema, hawa wataangamizwa pamoja na huo mji. Lakini ikipatikana faida kwa jamii, hilo ndo lengo la dini yetu.
Sasa Muislamu yatakiwa awe na tabia njema. Wallahi hii ni mada ndefu sana, na namshukuru ndugu yangu Ali Abubakar ambaye kwamba ameweka darsa nyingi hapa kuelezea kuhusu tabia njema, lakini tu mimi nitagusia hapa ni nini maana tabia njema. Maulama wameongelea maana nyingi, lakini Abdullah ibn Mubarak anasema tabia njema ni haya mambo matatu. Sasa angalieni haya mambo matatu, ujiulize uko na lipi kati ya haya matatu. Asema kaful adha, talaqatul wajhi wa badhlun nada. Mambo haya matatu ndio tabia njema: kujiziwia kutomuudhi yoyote, itakuwa umeishi na umefanya jambo la tabia njema. Usimuudhi kwa moyo wako, usimuudhi kwa ulimi wako, usimuudhi kwa macho yako, kwa mdomo wako, kwa masikilizi yako, kwa mikono yako, kwa miguu yako. Wewe usimuudhi. Vipi mtu utamuudhi kwa moyo wako? Pale unapoketi ukimdhania mwenzako vibaya, umemuudhi kwa moyo wako. Pale unapoketi ukimuhusudu mwenzako, umemuudhi kwa moyo wako. Pale unapoketi ukimchukia mwenzako, umemuudhi kwa moyo wako. Ni lazima moyo wako uwe msafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, man ahabbu nnasi ila Allah, ni nani anapendwa zaidi na Allah? Akataja mambo mawili, saduqul lisan mahmulul qalb, ni mtu mwenye ulimi wa kweli na aliyekuwa na moyo msafi, hana chuki, hana uasidi, hana hikdi, hana ghilli, hana kubanika kwa moyo wake kwa sababu ya mwingine. Moyo wetu wa msafi tusidhanie wenzetu mabaya, na mdomo wetu wa msafi tusiongee kibaya. Usibakie wewe kila mmoja yuwakwazika kwa maneno yako. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Aisha awe na maneno matamu kwa Mayahudi. Mayahudi gani? Sikieni hadithi sahihi kwa Sahihi Muslim. Mayahudi wamekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa Mayahudi wakamwambia Mtume, assamu alaika. Assamu alaika ni maneno mabaya, maangamivu yawe juu yako, kifo kiwe juu yako. Wanamwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo haya Allah kaitaja katika Quran, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannamu yaslawnaha fabisa almasir. Wanamwambia Mtume maangamivu yawe juu yako. Angalieni Mtume aliwajibuje. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye tabia njema hakuambia wa alaikumus sam, la, siku zote halipi uovu kwa uovu. Aliwaambia tu wa alaikum, akakoma hapo. Hakuambia wa alaikumus samu na nyinyi maangamivu ya juu yenu. Aliambia wa alaikum, na juu yenu, mpaka ulimi wake umehifadhika na maneno machafu. Ndo Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam anaonekana anamwambia khinzir, infidh bisalam, nenda na salama wewe. Watu wakamwambia, ewe mtume wetu, maneno mazuri hayo wamwambia khinzir. Akasema, inni la uridu an uawida lisani mantiqa su, mimi sitaki kuzoesha ulimi yangu matamshi mabaya. Mpaka nguruwe yuambiwa matamshi mazuri kwa sababu yuataka kuzoesha ulimi wake matamshi mazuri. Ikiwa amezoea kwa mnyama kumwambia matamshi mazuri, je kwa binadamu? Sasa Aisha radhiallahu anha akakasirika, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu ni bwanangu. Aisha akawajibu wale Mayahudi akamwambia, wa alaikumus sam wa ghadiba Allahu alaikum wa la'anakumullah, nyinyi maangamivu ya juu yenu nyinyi, na Allah wakasirikie nyinyi, na Allah amewalaani nyinyi. Waislamu nadhania haya maneno amesema Aisha radhiallahu anha ni ya urongo, ni ya kweli. Kuhusu maangamivu ya juu yenu nyinyi, wao wameanza wakarudishiwa walilolifanya, na kuhusu Allah wakasirikia, Allah walaani, iko katika Qur'an. Allah ameshataja Mayahudi wamelaaniwa, Mayahudi wamekasirikiwa. Fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Na Allah amesema ghairi almaghdubi alaihim ni Mayahudi. Lakini angalia Mtume amwambiaje? Ambaye ya Aisha, alayki birrifqi wallin wa iyaki walunfi walfuhshi. Ewe Aisha, juu yako uwe na upole na maneno laini, ole wako usio na ukali na maneno machafu. Subhana Malikil Quddus. Anamwambia Aisha kwa maneno waliosema Mayahudi, awe na maneno laini mazuri, asiwe na maneno machafu makali. Aisha kukubali, akamwambia ya Rasulullah, ama sami'ta madha qalu anka, haujasikia ni nini wamekwambia wewe? Mtume akamwambia wama sami'ti madha ajabtuhum, na wewe hujasikia mimi nimewajibu nini? Haujasikia mimi nilivyowajibu? Mwisho akasema fayustajabu Allahu fiya alaihim wala yustajabu lahum alayya, Allah ananijibu mimi maneno yangu niliyosema juu yao, wala Allah hajibu maneno yao waliosema juu yangu. Tabia njema, uwe na maneno mazuri kwa kila mmoja, uwe na maneno mazuri kwa muovu na mwema, usichague. Lakini leo subhanallah, sisi tunaodai tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuwa na tabia mbovu, maneno machafu, tabia mbaya, na tukidai sisi ni maduat, tukidai sisi ndo tunamfuata Mtume na masahaba zake. Subhana Malik al-Quddus, la haula la quwwata illa billah. Kwa hivyo anasema Abdullah ibn Mubarak, kwanza ni kafu al-adha, kujiziwia wewe usimuudhi mtu na maneno yako. Pili, badhlu nada, ni kutoa, kusaidia, uwe mwepesi wewe wa kutoa, kama vile wataka Allah akupatie na wewe kuwa tayari kuwapatia waja wa Allah. Kama vile wataka Allah akusalishie na wewe kuwa tayari kuwasailishia waja wa Allah. Nimeona juzi mtu mmoja anaeleza kisa hichi, asema alipoingia mida ya jioni kulikuja kijana mmoja hospitali. Daktari ndo aeleza, asema kijana huyu alikuja na nyanya mzee mgonjwa, usiku mvua yanyesha. Akamuuliza yule nyanya umwa na nini? Akamwambia pressure, sukari imenizidia. Alipompima ilikuwa yule nyanya hitajika dawa fulani apewe, na katika hospitali ile dawa hiyo hakuna. Sasa yule mtoto akamwambia yule nyanya, wacha nikakuchukulie hiyo dawa, na ni usiku mvua yanyesha. Yule nyanya akamwambia tosha, ulivyonisaidia tosha, usijisumbue zaidi. Daktari ana matumaini huyu nyanya ni mamake huyu mtoto. Mtoto akaenda, kabla kutoka amepigiwa simu, akashika simu, baadaye akirudi kuna huzuni, yabubujika machozi. Daktari akamuuliza kitu, akaenda zake, akaileta dawa. Mara baadaye anapigwa tena simu, yuarudi kuyo furahika. Subhana Malik al-Quddus. Yule daktari akamuuliza yule mama, huyu ni mtoto wako? Yule mama akamwambia la, ameniona njiani naja hospitali na mimi ni mgonjwa, mvua yanyesha, akaamua kunisaidia kunibeba na gari lake, akanileta mpaka hapa na ameniletea dawa. Yule daktari akamuuliza yule kijana, wewe mara kwanza umepigiwa simu walia, mara pili umepigiwa simu wafurahika, ni kwa nini? Akasema mara kwanza nimepigiwa simu, mke wangu amejifungua na amemwaga damu nyingi, yahitajika damu, hamna hospitali. Nikalia kwa sababu mke wangu yuko hatarini, huenda akafariki. Lakini mara pili nimepigiwa simu, kumekuja watu wenye kujitolea, wako na damu, wanasaidia watu waliomalizikiwa na damu mwilini, na miongoni mwa waliosaidiwa ni mke wangu. Daktari akamwambia, umemsaidia huyu nyanya na Allah amekusaidia wewe pia. Angalieni, mara nyingi watu wengi wanataka mambo yao yawe mepesi, na wao ndiyo chanzo mambo ya wengine kuwa mazito.
Mwesahau Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Wanaohurumia watu Allah atawahurumia, wahurumieni waliokuwa katika ardhi atawahurumia waliokuwa mbinguni. Waliokuwa katika ardhi. Wallahi mara nyingi mimi nashangazwa sana na hadithi hizi mbili. Hadithi ya kwanza ni mwanamke aliyeingizwa motoni kwa sababu ya paka aliyemfunga, hakumpatia chakula wala kinywaji, wala hakumwacha atoke ajitafutie mwenyewe viliomo jaani na vilivyotupwa. Akafariki paka huyu. Allah amemuingiza motoni mwanamke huyu kwa sababu ya paka. Je, wale watu ambao kwamba ni chanzo wao binadamu wengine kufa na njaa, binadamu wengine kufa na kiu, binadamu wengine kuteseka katika maisha haya, Allah atawatia sehemu gani watu kama hawa? Ikiwa paka ni sababu ya mwanamke kuingia motoni, je, wale ambao kwamba wanawatesa waja wa Allah watapelekwa sehemu gani? Hadithi ya pili ni mwanamke ambaye kwamba ni kahaba, baghi, mumisa. Allah amemuingiza peponi kwa sababu yeye amemuona umbwa yuko na kiu, yuhitajia maji hadi yuaramba ardhi. Mwisho yeye akamtekea umbwa ule maji, akamnywisha yule umbwa, akafurahika na akamshukuru, pamoja na kuwa hajamsikia akiongea, lakini Allah anamsikia na anamfahamu kwa kuwa yeye ndo amemuumba. Akajaliwa mwanamke huyu akaingia peponi. Je, wewe utakayemsaidia mja aliyoteseka kimaisha, hajui tabasamu na furaha, wewe ndo ukawa ni chanzo cha yeye kufurahika? Subhana Malik al-Quddus. Wallahi, ukimfurahisha mja wa Allah ardhini, Allah atakujalia uishi maisha ya furaha, na akhirani Allah atakupatia furaha. Angalieni waja waliofurahisha waja wa Allah duniani. Allah sema fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura. Allah amewakinga na shari ya siku ya Kiyama, na Allah akawajalia wakawa na mng'aro, nyoyo zao zikafurahika na nyuso zao zikanawirika, kwa sababu duniani ulimfurahisha kiumbe cha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, ni lazima tuwe na maneno mazuri na ni lazima tuwe ni wenye kutoa. Islam, ukiambiwa peana sadaka waweza sema sina mali, lakini matatizo ni kuwa uwe fakiri wa kupeana hata maneno mazuri. Qaulun ma'rufun sadaka, maneno mazuri ni sadaka, na maneno mazuri ni sadaka pekee ambayo kwamba hata matajiri wanahitajia. Sadaka pekee ambayo kwamba matajiri wanahitajia ni maneno mazuri. Lakini subhanallah, kuna watu ambao kwamba ni mafakiri hata maneno mazuri hawana. Wao ukiwaona kila wakati wamefurana. Mtu mwisho Abdullah ibn Mubarak wamalizia kueleza kwamba talaqatul wajhi ni tabia njema, kuwa na uso wenye tabasamu. Leo kuna watu wamefanya nyuso zao ni kama uso wa mbuzi, kila ukimwona amekasirika, amefurana, kisha baadaye yodhania hiyo ndo dini na yuwapata thawabu kukasirika. La, adhabu ya kwanza ya mtu kukasirika ni kuwa yuwatisha. Hakuna mtu alipendeza kwa kukasirika, la. Na mambo yale ya kuinjoliana, ukikasirika wapendeza, haya ni maneno ya maskani. Vipi mtu aliyekasirika atapendeza? Na Mtume alishasema, iyakum walghadab fa innahu jamratun tatawaqqadu fi fuadi ibni adam alam tara ila ahadikum idha ghadiba kayfa tahmarru aynah wa tantafikhu awdajuhu. Ole wenu na kukasirika, hakika hasira ni kala moto linalowaka katika moyo wa mtu. Kweli ukitaka kumjua mtu kwa nini amepatwa na presha, Chunguza ni mwenye kukasirika kila wakati. Ukitaka kumjua mtu kwa nini ana matatizo maradhi ya kila aina, ni kwa kuwa hana subra, hana ustahimilivu, hafuti yaliyomo moyoni, yuajaza yuajaza mpaka amletea shida. Asema ni kala moto la waka na kala moto la wale kundu, na kwa kuwa lile kundu Mtume athibitisha hilo, aambia angalieni macho yake mtaona ni mekundu, na angalieni katika mishipa yake mtaona yamefura kwa kukasirika. Kwa nini anayekasirika apendeze? Wakati innal ghadaba minash shaitan, hasira zaletwa na shetani. Subhanallah. Ndugu Waislamu, ni lazima uwe na uso wenye tabasamu kwa kila mmoja. Angalia Luqman anamwambia mtoto wake, ya bunayya litakun kalimatuka tayyiba wa wajhuka munbasita, iwe maneno yako ni mazuri na uso wako ni wenye tabasamu. Takun ahabba nnas, utakuwa ni mwenye kupendwa na watu hata kushinda wale wanaopatia watu pesa. Ukipatiwa pesa utampenda mtu kiudhahiri, lakini kimoyoni kama ni mtu mwovu utamchukia vile vile. Lakini ukiyafanyiwa muamala na tabia njema, bila shaka utampenda mtu ndani ya moyo wako. Na hapa ndipo tutamaliza na kisa hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa na tabia njema na kila mmoja, alipoenda Taif amepigwa mawe, amepigwa mawe hadi miguu yake imetota damu. Alipokuja malaika amwambia, niruhusu mimi niisage hii hawa watu na haya majabali mawili mara moja. Kitu cha kwanza akasema la, huenda wakaja watoto wema kutoka katika migongo yao, katika kizazi chao kaja watu watakaoniamini mimi na watakaoinusha dini hii. Kitu cha pili, angalieni Mtume ametumilizwa rahmatan lil alamin, aliinusha mkono akaomba na kusema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui. Ibn al-Qayyim atoa mambo manne kwa haya maneno, mambo manne. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa mawe yeye, kisha yeye yuombea maghfira, ewe Allah wasamehe. Ni kina nani wasamehewe? Ni watu waliompiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawe. Kitu cha pili, kabla yeye kumwomba Allah wasamehe, yeye mwenyewe ametangulia kuwasamehe, kwa kuwa hawezi yeye kuwaombea msamaha wakati yeye mwenyewe hajawasamehe. Kitu cha tatu anasema watu wangu, liqaumi, watu wangu. Kweli hawa ni watu wako, ikiwa wao ndio wanakupiga mawe wewe, bila shaka si watu wake, lakini kwa sababu ametumilizwa rahma lil alamin, asema watu wangu. Kitu cha tatu kikubwa zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwapatia udhuru, asema fa innahum la ya'lamun, hakika hawa hawajui. Sisi tupeana udhuru? La, mdudu chungu yumpatia udhuru binadamu, lakini binadamu hampatii udhuru binadamu mwenzake. Mdudu chungu ambia udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu wa hum la yash'urun, ingieni katika mashimo yenu, Suleiman na jeshi lake asiwakanyage akawavunja vunja. Kisha hoja sema, kwani hawa hawatuoni? Amesema wahum la yash'urun, amewapatia udhuru hali ya kuwa wao hawahisi, hawajui. Mdudu chungu yompatia binadamu udhuru, lakini binadamu hampatii binadamu mwenzake udhuru. Namaliza na haya mafupi, ili tuwe na tabia njema. Ni lazima uwe hivi, uishi hivi siku zote. Usifikirie mazuri unaofanyia watu, fikiria mazuri wanaokufanyia wewe watu, kwa sababu wewe ukifanya mazuri ufanye ili watu wakulipe, wafanya ili Allah akulipe. Wa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Sasa ikiwa wafanya ili Allah akulipe, usihesabu mazuri unaofanyia watu, usiangalie mazuri unaofanyia watu, Angalia mazuri wanaokufanyia wewe watu. Kitu cha pili, siku zote usiangalie mabaya wanaokufanyia watu. Angalia mabaya unayoyafanyia wewe watu. Utaishi ukiwa na tabia njema. Mazuri wanaokufanyia wewe watu yaangalie, na mabaya unaowafanyia wewe watu yaangalie. Hapo utajibidiisha wewe uwe na tabia njema. Siku zote ukifanyiwa maovu, jaribu kukumbuka mema ya yule aliyokufanyia maovu. Usiache kumfanyia mema kwa sababu ya kufanyia maovu. Angalia Abu Bakar radhiallahu anhu, alikuwa na mtu wake wa karibu akimsaidia kwa kila jambo, bali yeye mwenyewe akimlea. Ilipoingia fitna Aisha amezini, huyu mtu alikuwa miongoni mwa wale walioingia katika fitna hii, na yeye yamjua babake Aisha na yamjua Aisha. Abu Bakar akakasirika, akasema kuanzia leo simsaidii tena. Allah akateremsha aya mbinguni, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wala asiape yoyote mwenye fadhila kati yenu na mwenye wasaa kutomsaidia aliyokuwa karibu katika muhajirin na ansar na wengineo. Sameheni, futeni, hivyo mtaki Allah kusamehe. Abu Bakar akasema mimi pia nataka Allah nisamehe, akarudi kuendelea kumsaidia yule. Hapa ndipo namaliza na kisa hichi. Angalieni Uislamu, umbwa amekuwa ni bora kushinda baadhi ya watu. Mmoja katika wafalme alikuwa na waziri wake, ameketi na waziri huyo kwa muda wa miaka 10 au zaidi ya 10. Siku miongoni mwa usiku atakuonesha ubabe wake kwa jamii, akasema lau, akaongea jambo yani yule waziri kwa sababu yuko karibu na yeye akamwambia, la mfalme, kwa faida zaidi yako mimi naona rai hii yangu itakuwa ni nzuri zaidi kushinda vile ulivyotuelekeza. Mfalme akaona huyu waziri ndo atakuwa mfano bora kwa watu, bimaana yeye ndiyo nitakayemwadhibu kwa sababu ilikuwa yatakaogopewe, aheshimiwe zaidi. Akaambia waziri, wakhalifu rai yangu na wafadhilishe rai yako. Kwa hiyo hukumu ninaokuhukumu wewe ni uingizo uliwe na wale maumbo wakubwa wale. Ilikuwa amefuga umbwa zaidi ya 10. Wale maumbo wako na njaa, aingizwe afungwe, awe yeye ndo chakula, aliwe akiwa na uhai. Yule waziri akamwambia, la, mimi sikusema hivi kwa manufaa yangu, nimesema kwa manufaa yako, na ikiwa nimekosea nisamehe. Jaribu kukumbuka japo mema yangu mbili tatu niliyokufanyia kwa miaka hiyo, ili upate kunisamehe. Akasema la, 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 haiwezekani, ni lazima ufanywe hivyo. Waziri akamwambia mfalme, kama haina budi, naomba nipatie siku 10 peke yake, baada ya siku 10 fanya unavyotaka. Akapewa siku 10. 10 days zilipoisha, waziri akaletwa tena, akazidi kumrai mfalme, usinifanyie hivyo, ni dhulumu. La, lazima nifanye. Hukumu ilipochukuliwa, mfalme ameketi atakuona waziri akiliwa, ameshaingizwa katika chumba cha wale umbwa. Wale umbwa wako na njaa, badala wa mle waziri wacheza na waziri. Sasa mfalme ashangaa, vipi huyo amefanya nini? Mazinga umbwa gani haya? Baadaye akasema, mfungueni, mleteni kwangu, nataka nijue amefanya nini, mbona hawa umbwa hawamli? Akamuuliza yule, akamwambia, ni kujibu ukweli ama ni kudanganya? Ambaye niambie ukweli. Akamwambia mfalme, subhanallah, siku 10 nilizoziomba kwako ni kwa ajili mimi ndo nije niwahudumie hawa umbwa, kuwalisha, kuwaogesha, kuwafanyia kila kitu, na maumbwa hawa wamekumbuka mema yangu ya siku 10, lakini wewe umeshindwa kukumbuka mema yangu ya zaidi miaka 10. Ndo maana wao hawakunila kwa sababu ya mema siku 10. Mbona baadhi ya watu leo ukiwafanyia utakavyowafanyia, lakini ukosee kidogo. Subhana Malik al-Quddus, tumekuwa kama fundi wa saa, tunaangalia na jicho moja, maovu tu, mema hatuyaoni. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sairi sahabati ajma'in. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta.